Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Gen Z ni kina nani? Mbona mnatutesa hivi? Gen Z, Gen Z, Gen Z. Ninawaita mara tatu, kama vile Petro alivyomkana Bwana Yesu Kristo kabla ya jogoo halijawika. Kwa nini mnatutesa hivi? Yaani sisi ni watu wa kukaa ndani siku ya uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba? Tumewakosea nini mpaka mnasababisha tuzuiwe kwenda kwenye sherehe, iwe uwanja wa Taifa, Jamhuri au uwanja wote ule uliopangwa na serikali? Kuangalia ndege za kivita zikiranda angani, gwaride la askari waliovalia nadhifu na vifaa lukuki vya kisasa. Ninyi Gen Z ni kina nani hasa? Mbona mlikataa haraka kufarakanishwa kwa misingi ya dini pale wazito walipotaka kuitumia karata hiyo kuficha udhaifu wao baada ya matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025, siku ambayo taifa lilifanya uchaguzi mkuu ambao uliingia doa la vurugu? Mliamua kutumia kikamilifu mtandao wa kijamii kukataa udini na kuchinjana kama walivyosema wale jamaa. Mlionyesha taifa kuwa sisi ni wamoja tusioweza kugawanyika kwa sababu ya kidini. Mliamua kujiita Wakrislamu. Mliposalimiwa asalamu alaikum, mkajibu wa alaikum shalom. Kweli ninyi ni Gen Z. Niliwaona baadhi yenu Wakristo mkicheza kaswida za Kiislamu na Waislamu wakicheza nyimbo za Injili za kusifu na kuabudu.
للقبات الخضراء جئت أصلي عليك.
Utajiri wako ni Mwenyezi Mungu, uhesabu mibaraka na kumbuka.
Yaani mliwavua nguo na kuwakimbiza waliozoea kutumia udini kuficha udhaifu wao. Kwa nini akili zenu zinafanya kazi kwa haraka sana, tofauti na sisi wazee ambao kila tunachoambiwa na mkuu wa kaya na wasaidizi wake tunakiamini? Hivi Gen Z ni kina nani? Mjomba wangu Paulo ameniambia eti ninyi ni kizazi kinachoundwa na watu waliozaliwa kati ya miaka 1990 na katikati ya miaka 2000. Ameniambia mnatumia sana mtandao, yaani internet, tangu mkiwa na umri mdogo na kama si maisha yenu yote. Ameniambia mnafurahia teknolojia na mitandao ya kijamii, ila kaniambia mnachojifunza huko hata yeye akijui. Ubora wao uko katika ulimwengu wa teknolojia, mitandao ya kijamii na simu janja. Ni kizazi cha kuitaka sauti kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Wanapenda kasi, ubunifu, uhuru wa kujieleza na kusimamia haki. Mjomba kaniambia kizazi hiki hakina hofu ya kuuliza maswali, kukosoa au kupaza sauti. Kwa hakika kizazi chetu kimezaliwa ndani ya enzi ya kiteknolojia na kina ufahamu mkubwa wa teknolojia na utandawazi. Si rahisi kupiga makofi na kushangilia, zidumu fikra za mwenyekiti. Kimsingi kaniambia kama anataka niwe salama ni lazima niwaelewe, kuwasikiliza na kuwatimizia mahitaji yenu kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni tulizojiwekea. Kweli ninyi ni Gen Z, ndio wa kufanya mitaani kwetu na majiji yote yalindwe kwa ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Sasa utofauti wa majukumu yao uko wapi? Ushirikiano huu ni kwa ajili ya kuwadhibiti msifanye maandamano yasiyo na kibali, kwa kuwa ninyi ni wagumu kuelewa. Mmetusababishia tutumie fedha nyingi kwenye ulinzi, na sina shaka kuna huduma zitalega kwa kuwa fedha zake zimepelekwa kuimarisha ulinzi. Ninyi ni Gen Z. Hivi hamjui tulipokaa nyumbani tarehe 9 Disemba si kwa sababu ya mapumziko, bali kwa sababu yenu tumepoteza mabilioni ya fedha? Je, mna mpango gani siku zijazo? Ninyi ndio mmewafanya wale wafuasi na wapiga debe wa chama tawala waliokuwa wakijiona wako salama na kutoa kauli za ubabe na jeuri, wana adabu na nidhamu na wanajua hawako salama. Mlitulazimisha hata sisi tuliokuwa wavivu wa kununua bidhaa nyingi na kuweka ndani, tukabadili tabia na tukanunua vitu kwa wingi, tukihofia yale ya tarehe 29 Oktoba hadi tarehe 3 Novemba kujirudia. Mmetusaidia kudumisha uhusiano kwenye familia zetu na kuona thamani ya kila mmoja wetu. Kwa hili nitaendelea kusifu nguvu zenu. Mmewafanya mawaziri kila wanapozungumza watueleze mipango mingi inayowagusa yenye kukuza ajira na ujuzi na fursa nyingine za kuboresha uchumi wenu. Najiuliza tu, mtachukua hatua gani kama mipango ya mawaziri hawa tunaona na kuwasikia isipotekelezwa? Tutalazimika kujifungia tena, tusisherehekee sikukuu ya Christmas, mwaka mpya au Idi? Hebu tukumbukeni wenzenu, umri umeyoyoma, hatuna mbio za kukimbizana nanyi. Gen Z wa Tanzania ni kizazi chenye akili, kasi, ubunifu wa kidijitali na ujasiri wa kupaza sauti. Nani ambaye atawabishia kuwa Hamjabadili mitandao, biashara, siasa, burudani, lugha na fikra za taifa kwa ujumla? Gen Z, tuacheni tupumzike sisi wazee, maana kuna dalili za kutofika kwenye nchi ya ahadi, Kanaani tuliyoahidiwa. Mimi ni Zakia Nanga wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.